Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? It's your girl Judas, or you can also call me Juju Defa on stage kwenye Entertainment News Feed. Juju Defa leo ana nini? Alright, story yangu ya kwanza bwana inamuhusu one among the heads wa The Maverick. Hapa namzungumzia Mbalamwezi, ambayo hilo ndo jina ambalo anajulikana nalo. Kwa bahati mbaya ameweza kututoka Agosti 16 mwaka 2019. Lakini apart from that, kichwa wa WCB hapa namzungumzia Simba wa Africa Diamond Platnumz, na ameweza kuzua gumzo kwenye mtandao wa kijamii, yani hapa nazungumzia Instagram. What has Diamond done? Stay tuned. And apart from that, tukielekea nchini Nigeria bwana, kwa wale wapenzi wa movie, I have this kind of a beautiful movie ambayo kwa sisi teenagers ama naweza kusema couples inaweza ikatusaidia kujua kwamba like are you in the right relationship or not. And lastly kabisa hapa nitamzungumzia the rapper wa Marekani ambaye aliweza kufanya kitu ambacho kiliweza kumcost, lakini at the end of the day akaturn the coin on the other side na kuweza kujua kwamba yeye ni binadamu na anakosea, akaomba radhi na kushukuru wale ambao wamemshika mkono. Je, ni nani huyu ambaye namzungumzia? Stay tuned from the beginning till the end. Mwaka 2019 umekuwa mwaka wa majonzi sana kwa Watanzania wengi. Si kwamba ambao tuliwapoteza ambao hawajulikani eti hawana umuhimu, no. Lakini kitaifa tumepoteza watu wakubwa. Tulimpoteza Ruge Mutahaba, akapata Ephraim Kibonde. Baada ya hapo Reginald Abraham Mengi ambaye ni mkurugenzi wa makampuni ya IPP. And apart from that, mnamo tarehe 16 Agosti tumempoteza kichwa The Maverick ambaye huyu pia alikuwa ni mwalimu wa kundi la Yamoto Band, kundi ambalo linaundwa na vijana watanashati ambao kwa sasa kila mtu amechukua njia zake. Inasemekana kwamba kijana huyu ameuawa na watu wasiojulikana na kutupwa akiwa uchi wa mnyama. This is so painful to the family, friends na watu wote ambao wanamjua na kupenda kazi zake. Tusiseme tu kimziki, twende katika hali ya ubinadamu. It's really not appropriate kumuua mtu kama mnyama, lakini vile vile kumvua nguo na kumdhalilisha. I hope sheria itafuata mkondo wake, na kama ambavyo tunajua sheria ni msumeno, inakata huku na huku. Wale ambao wote wamehusika kwenye tukio hili, serikali yetu itafanya yale ambayo yanastahili na watafikishwa kizimbani ili haki iweze kutendeka. So Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe, apumzike kwa amani. Na tukiwa kama binadamu, naomba tusifanye makosa kama hayo, kwani pia naye alikuwa anastahili kuishi in case aliuawa kama ambavyo inasemekana.
Ooh, me na bimba in bobo, in bobo, in bobo, in bobo. Now representing logo, in logo, in logo. Yeah. My
So hapa naenda kwa Simba wa Africa Diamond Platnumz, mmoja ya kati ambao watu na wafeel sana kwenye music. The song of his The One kwa kweli inanitouch. Ngoja tu niishie hapo, naomba nisiendelee kuongea mengi. So saying, Diamond amefanya nini bwana? Diamond amekuwa akifanya matamasha kwenye nchi kadhaa barani Afrika, lakini vile vile anavuka mipaka. Kwenye Instagram page yake ameweza kupost na kuonyesha kwamba anatoka sehemu hii kwa nchi hii kwenda nchi nyingine. Lakini kwenye moja ya maelezo yake kwenye caption yake ameweza kuzua mzozo, kwani ameweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anavaa vitu vya thamani. How do you call this? Is it a watch or a bracelet? Ameweza kusema kwamba ina thamani kadhaa. Lakini vile vile cheni yake naye ameweza kutaja thamani yake. Naomba nisome caption kama ilivyo, nisipunguze wala kuongeza neno lolote. Done with my Kigali, Rwanda press conference. Burundi, see you in a second. 69 million on my right hand. 82.8 millions on my neck. Kama ambavyo unaweza kuona picha hapo, ameshika mic lakini mkono wake wa kulia kama ameweza kusema amevaa anaweza kusema bracelet ya milioni 69 na shingoni kwake amevaa cheni ya milioni 82.8. Akawaachia watu waweze kutoa comment zao na zilifunguka kama ifuatavyo. Mmoja alimtag na kumwambia kwamba don't ever say what you're worth. Your worth will show. This post of you saying how much you're wearing is very childish. Real rich people don't show off, only petty ones. Mwingine naye akasema ni hiyo moshi. Apart from that, mwingine naye aliweza kudondosha na kusema kwamba that means if I steal you completely I'm mad. Wow. Mnyama mnyama Mombasa tunakungoja. Ila we jamaa wewe da usiwe unataka hizo pesa. Yani da we nunua tu usije taja bana. Wengine tuna shida, tunataka hadi kulia. Yani just mkononi tu na shingoni mzee dingi yangu usidhani kama aliwahi hata kushika milioni 10. Da usiwe unataja bro na kumtag Diamond Platnumz. So kutokana na hii issue ya Diamond ya kupost thamani alizozivaa kwenye mwili wake, ni hapa nazungumzia bracelets pamoja na cheni, watu wameweza kuponda na wengine wameweza kusifia, wengine wakisema kwamba it's not worth it.
Kuonyesha ni jinsi gani ambavyo wewe una utajiri, kwani wale wenye utajiri huwa hawaonyeshi. But at the same time wengine wakasema kwamba hawana ada, wengine wanapitia shida. Why do you have to brag yourself on social media? Unavaa vya milioni 10, unavaa vya milioni 200, haituhusu. Fanya kazi, perform as you're supposed to do as an artist. Turning the coin on the other side, siwezi kumjudge mtu kwa sababu yale ni maisha yake. Wengine wanapost ugali, wengine wanapost kuku, kwa hiyo hata vidole vya mikono havilingani. So saying I cannot judge him in a negative or a positive way. Kwako wewe imekaaje? Je, ni sahihi kwa Diamond Platnumz kujibrand kiasi hicho ama si sahihi? Lakini hebu kwanza tuongelee kitu fulani hivi. Diamond Platnumz toka namjua sijai kuona amepost picha za kwenye simu, like hata kama ni Android, Tecno, whatever the case, lakini picha zake yeye zinakuwa zile za kamera. Sasa sijui kwamba yeye ndo that classic ama kwamba ni kwa sababu yeye ndo Simba wa Africa. I don't know. I give you uwanja wa kuweza kujudge.
Wafuruga mipango, wazee wa Insta michambo, eti baby niunge bando, uzushi, mashemu feki, nuksi, kudadadeki, mawifi.
My third story inatoka nchini Nigeria. I am a fan of Nigerian movies. Kwa hiyo nikaona kwamba like hebu ngoja nikuletee hii movie inaitwa Unknown Damage. Hii ni movie ambayo inashirikisha mastaa. Hapa namzungumzia Rex Nosa. Rex Nosa ameweza kuact kama Louis kwenye movie hii, ambapo mwanadada naye kama Sterling Chiamaka ameweza kuact kama Annabelle. Annabelle pamoja na Louis hawa wameishi kwenye relationship kwa muda wa miaka 4. And early in the morning on one day, Louis aliweza kumwambia Annabelle kwamba anahisi yeye hastahili kuwa mke wake. That simply means kwamba like wamepotezeana muda, wameumizana mioyo, umeingia kichwa, miguu, kiwiliwili, kila kitu. At the end of the day, the man tells you such kind of a thing. So through that depressed and heartbroken, akaona isiwe shida, aka move out to her friend anayekwenda kwa jina la Judith kwenye movie, lakini jina lake halisi ni Ernest. Ernest kwenye stories za kuweza kumsaulisha rafiki yake kwamba like all that you're going through ni part of life and all that, akaona ampe story naye kwamba amepata boyfriend online. I guess unapata point yangu. And so baada ya kumwambia kama amepata boyfriend online, Annabelle naye akawa curious, who is that boyfriend online ambaye amemteka sana rafiki yangu Judith? Kwenye kupiga piga story akaanza kumwambia kwamba like anaweza akaja kwake. So the guy bwana akafika pale nyumbani kwa Judith. Kufika tu anakutana uso kwa uso na Annabelle ambaye alikuwa ni mchumba wake kwa muda wa miaka 4. Alafu akamwambia kwamba hastahili kuwa mke wake. Bad luck ni kwamba huyo Louis na Judith, they have a relationship, I can say something like that, au they are flirting na wanakaribia kuingia kwenye relationship. Ukiwa kama Annabelle utalichukuliaje hii kitu? So what I want to tell you ni kwamba you have to watch that movie from the beginning to the end. Utapata lesson. Kwanza, when you're dating someone, you have to be very careful. Is he or she the right person for you? But at the same time, you don't have to waste your time on a person who doesn't love you, darling. Just move on with your life and trust me, Mungu wetu ni mkubwa, hata siku moja hawezi kukuacha kukuona unaumia. Even if it will take a decade, just know kwamba there is a person, if it's not a Prince Charming, then a princess special for you, darling. So saying I love you to watch that movie ili uweze kujifunza mengi, kwani apart from kuburudisha, movies pamoja na mziki na mambo ya art, yanatuelimisha pia. Okay, kwa kumalizia kwenye entertainment news feed yangu ya leo hapa nitamzungumzia rapper wa Kimarekani A$AP Rocky ambaye aliweza kufanya performance nchini Sweden na kwa bahati mbaya akaweza kumpiga mtu nchini humo. Na kama ambavyo tunajua kila nchi ina sheria zake na protocol zake na lazima uzifuate, and nobody is above the law, whoever that you are. And so akaweza kushtakiwa na kuweza kufungwa na kupelekwa mahakamani, sort of things like that. Lakini kupitia rais wa Marekani Donald Trump aliweza kufanya juu chini na kuweza kumtoa kijana huyo gerezani na kuonyesha upendo na unaweza kusema shukrani zake kwa mashabiki na familia yake. Aliweza kuandika caption ifuatayo kwenye kurasa yake ya Instagram. I am of course disappointed by today's verdict. I want to say thanks again to all my fans, friends and everyone who showed me love during difficult time. I'ma keep moving forward. Thank you my team, to my management, attorneys, label and everyone who advocated for justice. Watu wakareply wakamwambia, kings never hold their head down, live and learn. Freedom, smile bro, I love you bro, stay. And what I want to say hapa ni kwamba even though yeye alikosea na sheria imeweza kumwadhibu vile ambavyo imeona kwamba mtu huyu kweli anastahili adhabu, lakini ameweza kujirudi na kuweza kuonyesha shukrani kwa wale wote ambao wamemsaidia kwenye kipindi kigumu. I want to say something about this. Bwana, bwana, bwana. A friend indeed is a friend in need. How? Rafiki yule ambaye utakuwa naye kwenye shida ndio rafiki wa kweli. Majority of us tuna wale marafiki wa bata. Rafiki ambaye kwamba like ambia like, hey, nao nataka milioni 6, ninayo atakutumia. Lakini kumbuka kwamba kuna rafiki ambaye ukimwambia kwamba like Hiyo milioni 6 naomba tufanye biashara, hayupo ready. Yaani hiyo milioni 6 iko radhi kuispend and like drinking and all that. Lakini kuna rafiki mwingine atakaa na wewe, atakushauri, atakwambia kwamba like Juju, no, usifanye hiki, fanya kile, tufanye hiki, tusifanye kile. But at the same time rafiki ambaye anataka kukuona wewe unatoka, sio yeye tu. Kuna mwingine mambo ya biashara, mambo ya pesa hakwambii, ila mambo ya bata na kuspend he or she is always there. Kuna mwingine ukipata tatizo, ukiumwa, uko na tatizo labda ya familia, uko na tatizo labda kama mambo ya academic things au labda kama hata mambo ya pesa, he or she is not there. Lakini bwana, pata kitu uone rafiki, bado ndo ambapo utakuja kujua kwamba like je, huyu rafiki ni wa kweli ama si wa kweli. So msanii huyu ameweza kudhihirisha kwamba even though aliweza kupitia shida, lakini kuna watu ambao bado wanaendelea kumshika mkono, management wake, wanasheria, lakini vile vile marafiki na ndugu jamaa wa familia hiyo. I go by the name Juju Dafa. Sina kingine tena kwenye Entertainment News Feed. Nikusihi wewe ambaye bado huja subscribe channel yetu, tafadhali fanya hivyo. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. I love you guys so very much.